This is Nairobi's Kibra, one of the largest slums in the Horn of Africa. From a bird's eye view, Kibra appears as a vast sea of rusted iron sheet rooftops packed tightly together, with barely any space between them. A closer look reveals the true picture. Congested households, narrow streets, and houses pressed against one another with little room to breathe. This is the home of Maria, not her real name. Her mother had so much hope for her firstborn. But everything changed when Maria fell pregnant at just 13. Maria's mother is now a grandmother to a 2-month-old child. The signs were there, but the reality was still a dreaded surprise.
Mi nilianzanga kuona tu mwili yake, sikuona akikataa chakula yoyote. Kama ni kucheza nacheza na wenzake vizuri. Chenye nilikuja kugundua ni vile alianza kuwa ameanza kunenepa. Nikamuuliza, kwani na siku hizi unanenepa, unakula vizuri? Alicheka tu na akanyamaza. Baadaye nilipigiwa simu na mwalimu akaniambia nikuje shuleni ananitaka. Nilienda, kwenda tuliongea naye akaniambia mwanao ako na mimba.
But she thought she had a solution.
Sasa vile nitoka hapo nilikuja kwa nyumba nikawaza tu mawili kama mwanadamu kama wewe vile unaweza waza mambo za dunia. Nilifikiria kutoa mtoto mimba. Na vile nilifanya hivyo nilipigia sister yangu mkubwa akaniambia tunaweza toa. Lakini msichana mwenyewe ni kama aliogopa. Mpaka akaenda akaambia mwalimu juu nikaitwa tena nikarekebishwa. Unajua ukiwa peke yako mawazo ni kidogo. Lakini mkiwa wengi mnasaidiana. Nilienda nikamsikia na tukaamua kulea mimba. Akaendelea na masomo mpaka akatoka na miezi 7.
It was a journey surrounded by stigma from all quarters. At some point, she almost gave up.
Nilikuwa naona iwezi, ni mdogo, pia hata matiti hakuna, mimi nashindwa. Ai, mimba yenyewe iko wapi? Lakini ukimwangalia anaanza kukua mnono kabisa. Na ako smart. Mpaka watu wananiuliza, hey, yani mpaka majirani wananisengenya vibaya, mpaka nikajisikia vibaya. Yani hata singechukua off nikae hapa kwa ploti. Hata mwenyewe nilikuwa najisikia haya sana. Unaona kila mtu amekaa hivi, kumbe ukiingia ni wewe. Kila mtu hata anakuangalia mpaka unashindwa shida. Mpaka kuna siku tuligopananga hapa na mama mwingine. Nikamwambia achane na Mbite kabisa. Si yeye wa kwanza kuzaa ama nini. Akasema nyinyi bebeni tu mamimba na kuzaa. Nikamwambia haina shida, wacha azae tutalea. Kwanza ilifika mahali pabaya sana. Juu anataka tu kila saa amchokozange, akimchokoza anitusi tu na Mbite.
Her husband abandoned her and the children for no particular reason. She became the sole breadwinner, enduring early mornings and late nights just to keep the family afloat. Sometimes she returns home so late that the children are already asleep.
Mimi natokanga hapa saa 3, narudi saa 3:30 kama nimechelewa sana. Ningekuanga na pesa, au huyo na huyu Mbite wangu angepata mimba. Juu unajua ningemwandikia mtu na huyu mtu ni kinga kwa huyu Mbite. Lakini unajua saa zingine wako free time. Sasa akitoka shule anaona hakuna kazi yenye anafanya. Yeye anazunguka tu, anazunguka, anazunguka, anarudi jioni. Ana time tu masaa yenye naingia na nitampata kwa nyumba. Mimi nitajua kitu, sitajua. Juu ya hiyo niko busy sana pale kazini. Ukuwe tu na mtu wako mwenye anaweza kuchungia watoto kwa nyumba. Lakini ukiwaachilia hivyo hata huyu mdogo nataka pia nilikuwa nimesema yani Mungu tu anifungulie tu hata nyangu pia afunguke akili atuongeze hata mshahara nitawaandikia mfanyikazi. Wa kushinda nao nikijua masaa yenye natoka si nitakuwa na wao asubuhi wanaingia. Hata mdogo sitaki apitie hiyo maisha. Hapa si mahali pa kulelea mtoto kabisa.
Maria was forced to abandon her studies in grade 7. The father of her baby, also a student, was just 17 years old when he impregnated her.
Nilianza kusikia tumbo inaniuma, cramps haitoki. Ndio nikaenda shule, tumbo imefura, siwezi funga skirt. Kisha akaniita, akanipima. Ilikuwa on Monday, tumefungua sasa shule. Tuesday akapigia mamangu simu akakuja shule. Ndio after Tuesday Mamangu akaniongelesha akaniuliza ni ya nani, ndio nikamwambia. After kumwambia walikuwa wanataka kumshika, mwalimu akakatazia, maneja wa shule akakatazia. Wakasema na asishikwe, so anaweza saidia mtoto.
At her age, the chances of a normal delivery were almost zero. She gave birth via cesarean section. To this day, only one of her breasts produces milk. She continues to nurse the complications of giving birth so young, and she was forced to set aside her books to raise her child.
Nilizunguka ndio niende Kenyatta. Nilianzia Saola. Saola nilienda Saola tarehe 3 mwezi Disemba. After December tarehe 5 nikatoka huko nikatumwa Mbagathi. Wakaniambia siwezi jifungua, nafasi ni kidogo. Ndio nikaenda Mbagathi. Mbagathi pia nafasi ni kidogo, anasema niko 9 lakini haiwezi pita, mtoto hawezi pita. Ndio nikatumwa Kenyatta. Kenyatta nilizaa saa 7 ya usiku. Ndio nikapigia mamangu simu nimemwambia nishajifungua. Ndio hata mtoto sikukaa na yeye, alikuwa nursery. Mamangu ndo akagharamia pesa zote na huyo kijana kulipa 14K.
Hey, ilikuwa Friday. Alipelekwa akashinda Friday, Saturday mpaka Friday ingine ndio tupewe transfer. Maji yote ya mtoto yote imeisha. Mbita ameturn black na mimba imesimama hivi, mtoto acheze afanye nini? Eh? Ndio nikauliza huyu hapa daktari akanipigia simu. Nilikuwa nimekesha huko. Daktari akanipigia simu hiyo Friday asubuhi. Akaniambia hapana. Huyu mtoto wako imeshindikana, sijui ni nini mbaya na yeye. Maji hakuna na hakuna njia ya mtoto. Hebu kuja tuone vile tutafanya. Tulienda Mbagathi. Tulichukua Uber tukaenda Mbagathi. Kwenda Mbagathi walimpima akatuambia njia bado, lakini mtoto amefura kichwa. Na hakuna njia ya mtoto na hakuna. Na Mbita anaumwa kweli kweli sasa saa hiyo na mtoto hachezi. Wakatuambia, wakatuandikia, wakaniishia kitabu, wakaandika emergency, wakaita ambulance ikatupeleka Kenyatta.
A similar picture plays out at Mukuru kwa Njenga. Amina, not her real name, is also a young mother. In a single room, she lives with her mother, father, sister, and now a newborn. Despite still being a child herself, she has no choice but to teach herself the duties of motherhood. She fell pregnant at 14, in grade 9, after a 20-year-old man targeted her. He fled the moment he discovered she was a minor.
Sometimes unataka mafuta inanuka, unataka yani tu vitu smart smart, na saa hizo mama hakuwa job, so inabidi na niende tu nikatafute. So after kutafuta tafuta hivi nikapata rafiki mwenye alikuwa ananiprovide hizo vitu zote, so tulikuwa tukifanya mapenzi na yeye, so nikajipata niko na ball, na after vile alijua sasa akanitoroka.
Amina's mother, whose last born is just 2 years old, has been surviving through menial jobs, including domestic laundry. She has now put everything aside to care for her daughter, who gave birth by cesarean section just 2 weeks ago.
Madaktari walikuwa wananiambia atazaa normal, lakini hapo hakubahatika kuzaa normal, ilishindikana. Sasa alikaa masaa mengi, mtoto akaacha kupumua. Sasa chenye alifanyiwa ile ya emergency. Hata yeye alikuwa amelegea na nguvu na nini. Sasa hata daktari mwenyewe alitafuta usiku, hakukuwa na daktari wa hapo hapo. Tulitafuta daktari, hapo ndio alifanyiwa CS. Kutoka hapo ndio nilichangisha pesa ya kumtoa, kakuja nikamtoa. Sasa ako hapa, ile chakula napata ndio tunakula.
Remarkably, Amina continued attending school while pregnant and even sat her grade 10 exams last year.
Mimi niliambia mama, after kumwambia sasa akaniambia twende tukakaa na huyo boy. Mimi nikakaa nikasema hapana, siwezi enda kukaa na huyo boy juu hata ni mtu Alikuwa tu mtu hivi hivi. So mimi nikatoka huko nikaenda ushago kukaa na shosho yangu. Nikakaa na vile sasa nilikaribia kujifungua, nikakuja huku sasa. Nikakuja kukaa hapa tuseme 1 month. Ndio sasa nikajifungua. Na mama alinunua hizo vitu zote za mtoto.
A few meters away, we meet Halima, 17 years old and currently in Form 3. She should be in class, but today motherhood takes priority. She has a clinic visit for her baby. Her mother, who also relies on casual work to keep the household going, has stepped in as a caregiver, accompanying the baby to the clinic as Halima recovers from childhood. She was fortunate enough to deliver normally. But how did they get here?
Mamangu hajakuwa na pesa na kazi yenyewe hana. Sasa nile nimekuwa natuma school fees, nakuja nakaa, narudi, wananirudisha nakaa. Sasa ndio ikaendelea endelea hivyo mpaka nikakuja sasa nikapata ball, na mwenye alinipea ball naye anaruka, yani anashuka, yani ako 50-50. Sasa ajui kama ni yake ama si yake, yani ajui kabisa. Sasa ni ile asaidie hadi
Wakati huo nilikuwa nimetoka kibarua, so kulingana na mimi naweza toka mapema na wakati mwingine naweza rudi late. So kulingana na ile nimechoka, napatanga kila mtu amefanya nini, kila mtu juu hutaangalia venye mtu ako ama amevaa, juu yeye sana sana anavaa kama ni dera, yeye unapata amelala ama ai. So ilifikia wakati nimetoka kibarua, ilikuwa muda saa 3, nilivyoingia tu sina habari yote. Aya, ni jirani tu aliingia tu, kuingia ndio tukasalimiana. Aya, ndio aliniuliza, na umewahi angalia huyu mtoto wako? Mwambia kivipi? Mwambia unajua sisi ni wazazi na kama imehappen imesha happen. Unajua mtoto wako kuna mimba na ningependa usimwadhibu kwa sababu ni mtoto msichana, kuna hivi na hivi, huanga ina happen. So, hiyo nilishtuka na niliisha kabisa. Hata kesho yake sikuenda kibarua juu hiyo kitu ni kama ilinipiga shock juu sikutarajia na sikuwa malengo yangu iwe itafikia ama itanipata hivyo. Kama mimi mwenyewe nimestruggle, nimesoma, nimefika class 8 sikupata, na hiyo akili haikunikujia hivyo, mbona hii ya huyu lakini nilisema wacha nirudishe tu moyo, kwa sababu hii hali najua ni sababu gani.
Nikapata ball, na vile nilimwambia hadi alikuwa anajua niko nayo, hadi tulienda tukapima, akakuwa sure niko na ball. Sasa akaniuliza tutafanyaje, nikamwambia sasa ni wewe ndio sasa utakuja kwetu. Akasema hapana. Nikamwambia basi mimi mamangu akiniuliza nitasema ni wewe. Ndo akaniuliza utamleta hapa? Nikamwambia yes, ni lazima nitamleta hapa. Akasema hapana, usimlete hapa. Nikamuuliza kwa nini? Akasema hivyo tu. Sasa tukakaa tukakaa, mamangu hakuwa anajua kama niko na ball. Ilikuwa hiyo wakati ilikuwa na 5 months. Aya, ndio sasa vile alikuja hadi si mimi ndo nilimwambia, ilikuwa ni caretaker wetu sasa ndo alikuja akamwambia. Ndio sasa huyu caretaker akamwambia usimfanye kitu yoyote, yani usimgombanishe hivyo. Sasa tukakaa tukakaa, alikuwa anakuja mara moja, alikuwa na huyo boyfriend yangu alikuwa anakuja yani akiulizwa anasema atasaidia, na kutoka hiyo siku mpaka leo hakuna kitu hadi ameprovide, ama kama ni pampers ama chakula, yani kitu yoyote hakuna kitu ameprovide mpaka saa hii. Sasa hivi alikuwa anakuja na akaa sasa mamangu anamuuliza unataka tusaidiane aje sasa? Yeye pia mwenyewe ajua, na ndio anauliza mamangu, wewe unataka tufanye aje? Sasa yeye hakuwa na mwelekeo hadi ndio alikuwa anataka eti mamangu sijui sasa msaidie, akisema anasaidia na hakuna kitu ana provide. Sasa kutoka hiyo siku, kutoka hiyo last year mpaka wa leo hajawahi kuja tena. Alisema ako 22 years. Alisema ako 22. Kupatana tulipatana tu kama ilikuwa tu marafiki tu hivi. Haya, ndio sasa nikakuja sasa nikapata hiyo ball. Pesa alikuwa ananipea 50 bob.
What these three teen mothers share beyond their stories of struggle Is a fierce desire to return to school if given a second chance. Yet the burden of raising their children will fall on their own mothers. Women already stretched thin with other responsibilities and no reliable income.
Mtoto wangu ako 2 weeks old. Na maziwa inatoka vizuri, ananyonya anashiba. Na pia ningepata sponsor kunipeleka shule, ningeenda na ningejikaza vizuri sana. Juu nataka nisome, nisaidie mamangu vile aliweza kunisaidia.
Kwenda shule niko sawa, hata nikiambiwa sasa nakanyaga shule naweza enda.
Nirudi shule juu sasa hii kinanipa stress ni registration. Na ndio saa hawataki niende nini nisome kama bado sija clear school fees na hiyo registration. Ndio sasa hata sasa nikisema naenda bado tu atanirudisha bila registration. Ndio nataka tu ni register.
Unataka kuwa nani baadaye?
Mi in future nilikuwa nataka kuwa surgeon, neurosurgeon.
The Kenya Economic Survey 2026 paints a troubling picture. Teenage pregnancies increased from 224,333 in 2024 to 235,938 in 2025. Among girls aged 10 to 14 years, the rise was even steeper, up to 14.6%, with 11,605 cases reported in 2025 compared to 11,126 the previous year. In 2023, the figure stood at 10,670, itself a drop from 13,034 recorded in 2022. Nairobi leads all counties with 14,291 cases, followed by Kakamega with 11,835, Narok 10,934, Bungoma 10,443, and Migori with 8,663 cases. But teen pregnancies are not the only threat stalking girls in the slums. HIV and AIDS casts an equal long shadow. According to the National Syndemic Diseases Control Council, 50% of new HIV infections are among young people aged 15 to 34. The highest burden falls on those aged 15 to 24, with between 6,000 and 6,400 new cases recorded annually. In Kibra, 24-year-old Zipporah Achieng is a fierce advocate for girls' rights. Born HIV positive, she found herself pregnant at 17, a product of the very environment she now fights to change. Since international donors like USAID scaled back their funding, organizations like hers have had to forge their own survival. They have turned to the most accessible raw material available, wool. Here, girls weave doormats, knit sweaters, and craft shoes, then find local markets to sell them.
Haina shida.
Zipporah uses her own story as a tool. She speaks openly about living with HIV, the importance of taking ARVs consistently, and protecting others from transmission.
Mi nilipata mimba through peer pressure. Nilikuwa nasoma form 2. So kusoma form 2 ile yenye marafiki zako wanaongelelea story ya boyfriend, wamefunga shule, wameshukwa. Mimi niko na single mother. Kushukwa labda ushukwe na marafiki juu mko wa saba. Sasa utashukwa ama mtakula. So unapata ile sasa ile assumption ya shule ilikuwa ukikuwa na boyfriend uko na chicken. So watu tulikuwa tukienda Monday shule, watu wanapiga story. Unashangaa fulani alipelekwa Chicken Inn na mimi niko tu kwetu hata sijaenda mahali. So unapata hiyo kitu ilinifanya pia mimi ikabidi nitafute ndo nilete story.
Teen pregnancies and HIV do not exist in isolation. They are compounded by gender-based violence, a combination activists call the triple threat, a cycle that passes from one generation to the next in settings like these.
Hata mimi mamangu alipigwa, ameng'olewa meno zote. Nilikuwa naona anachapa, tukienda kupiga hivi nduru tunachanganishwa wote.
But hatuwezi ripoti juu tukiripoti tutalala wapi? Nani ataenda kazi? So unapata mama anafeel hata akienda kumstaki, yeye ndo breadwinner. Baba ndo breadwinner. Mtakufa njaa, mtafukuzwa nje ya nyumba. So mnavumilianga tu kama life inasonga.
Hi, my name is Zipporah Achieng.
Zipporah channels much of her advocacy through social media, reaching young people who find themselves in the same situations she once faced.
My 4-year-old daughter is my light.
I always tell them to look at my story. Mimi sijailala. Mimi hufikiria vile kesho mtoto wangu atapata, because hata mimi nasemanga hivi, I might be living in Kibera but Kibera is not in me. Why? Because sitaki kesho mtoto wangu apitie maisha nimepitia. Akuwe mkubwa aanze kutafuta mtu mwenye analala na yeye ndo ampe mahitaji yake. Akaekaa hivi mtu akuja muassault juu anajua mama yake ako na shida. Akaekaa hivi, yani maisha ikuwe tu ngumu. Ama pia in terms of HIV, yeye anaweza pata marafiki wako positive. Asikuwe wale wa kuwafanya wasikie vibaya kwa sababu wako positive. Yeye anafaa kuwa mstari wa mbele kuambia mama yangu alikuwa na hii ugonjwa lakini aliishi for miaka mingi mpaka mahali nimefika, tunasaidiana. I want her to hold other people hands vile mimi nafanya.
She also speaks candidly about a disturbing reality that many men, even when told she is HIV positive, still pursue unprotected sex.
Most of the people wenye wananikatianga wanakuanga after my body. Unaona? But sasa wakiona uko well nini, alafu unamwambia funja pia saa zingine natumianga HIV kama advantage. Namwambia enda social media, search Don Jazzy, enda TikTok, search Zipiruki, enda wapi, fanya hivi, angalia kila kitu. Ukifeel unawezana nayo, rudi fanya nini? Niambie kenye unachotaka kwa sababu mimi siwezi ficha. I go public, kila mtu anajua. So unapata pia mimi nikikaa sahi, sio nilimess kitambo. Hiyo kukua childish, unafuata vitu za dunia, unasahau maisha yako ni important. Nilienda hivyo nikamess, nikapata mimba. Sasa sitaki tena kurudi hapo. Sasa naangalia mtu ambaye tutasaidiana. Kwa hii kazi yenye nafanya naweza niambie, "Hey, ZP, I have a partner na nafanya hii na hii na hii, kindly help me." Like nataka hiyo support ya boyfriend, isikuwe tu ni venye wanaulizanga what do you bring on the table. Mimi sitaki kuleta sex, hips na makeup. I want to bring something because sitaki ati ikifika mahali nataka kuolewa, hawa watoto nawacha wakiteseka because I know wanakuwa na kuna wenye wanakuja. Hii kitu iendelee mpaka mahali itafika sasa istop. Hiyo ndio kitu nataka. So unapatanga wengi tunajua tu Kenyans we are known for jokers. So unapata kuna mwenye tu anakuja juu ameona anataka tu akuchokoze, labda akuwe na experience aseme siku moja nishai date mtu ako positive na sikupata. And that's why tuna lead in transmitting HIV because unaambia tu mtu niko mgonjwa, anakuambia ah, tunajua pali wagonjwa wako, unaona, and yet it is a serious matter.
Christian Based Camps of Kenya, CBCK, is a faith-based NGO on the fringes of Kibra that has become a lifeline for many of these young women. Inside its walls, some teen mothers can barely hold back their tears as they recount how quickly innocence gave way to hardship. Gloria fell pregnant at 17. Seeking escape from poverty at home, she chose to get married, only to find that the man she thought would rescue her became her tormentor the moment she delivered.
Hakukuja for real. Nilikuwa nashinda na mtoto, nalala chini kwa floor na mtoto, nimefanya operation, una anything to eat, chakula yawe tu hii tu, nimeteseka hiyo si, but Mungu alinisaidia nikatoka, nikaenda kwa hiyo nyumba, nikaenda kwa madhe kwanza, mamake, nikakaa wiki moja. Huyu boy akapiga simu akasema anataka kuongea na mimi, akanitukana kwa simu, akanitukana, akanitukana, akaniambia nimwachie mtoto hapo nirudi kwetu. Nikalia tu, nikachukua bagi yangu, nikachukua besheni na mtoto wangu nikatoka. After kutoka nikaenda huko, nikapata amefunga mlango, nikavunja mlango, nikaingia ndani, nikakaa wiki moja hakukuja. Kaka wiki moja hakukuja. Alikuja, alikaa mwezi mmoja nje. Sina kenye nakula, sina mtu wa kunisaidia kufua. Ilibidi nijikaze. Mtoto akiwa na miezi 2 niko na operation, nikafulia watu ndo nipate at least pampers.
Tukipewa githeri, saa zingine tunapewa manguo za watoto, tunashukuru. Saa zingine tunakuja hapa tunapewa githeri, Ukienda kwa nyumba unakula, kama ni osa hapa unakula, unaachia mtoto kidogo atakula. Juu hata heri wewe ulale njaa, lakini mtoto kama huyu hawezi lala na njaa. Sasa unasema heri hata huyu mtoto akule, wewe mwenyewe ujinyime. Ukienda kuomba kwa mtu sukari, akikupea anakupea, asipokupea tena ni hivyo.
The executive director of CBCK was himself born and raised in Kibra. He knows from lived experience the weight that girls here carry from the moment they are born.
Wanaume wengi wanapatia wanawake mimba, akishazaa wanamwacha kulea huyu mtoto. Na kwa sababu pia mama lazima aishi, anaenda kutafuta kazi. So la kwanza ni watu waajibike. Kama hauko tayari kufanya tendo la ndoa na huwezi linda mtoto, epukana nayo. Na kama lazima ufanye, jikinge, uhakikishe kuwa mtu asipate mimba. Kwa sababu wengi wa mama wanapatiwa jukumu ya kubeba familia katika migongo yao peke yao.
Among the few young men facing accountability is the boy who impregnated Maria. At just 17, he too has been forced to abandon school and step into fatherhood. During our interview, his mother arrived unexpectedly, coming to see her grandchild. For Maria's family, the presence of in-laws willing to engage is a rare comfort.
Ilikuwa kwanza huzuni kwa sababu ya hao watoto ni wadogo. Kijana wangu ako na 17 years. Walisema sijui vile walikutana, lakini si tulishtukia tu msichana anasema ako na ujauzito na ni wa kijana wangu. Kuuliza kijana alikubali ni yeye. So si tulingoja tu mtoto azaliwe, alafu ndio tujue tutafanya aje.
She says the family is willing to support the baby so Maria can return to school. But the boy, expelled after word spread that he had fathered a child, says he will not return to class. He has already started doing casual work.
Mpaka saa hii mambo ya kurudi shule sasa haiko kwa kijana. Mwenye tulikuwa tunapangia arudi kwa shule ni msichana. Msichana ndiye anafaa kurudi shule, sasa sisi tubaki tulee mtoto.
Hata sasa anaendanga mjengo. Kama sasa wako mid term alikuwa mjengo. Anamsaidianga Mbite kitu kidogo, kama ni pampers analetanga. Alisema yeye atalea tu.
Niko na vijana wawili, so huyu ni msichana na nikajua niko na msichana, sasa niko na watoto watatu. Ndio sababu najivunia kuja kumuona, juu najua ni msichana wangu, sasa nitakuwa na msichana, sijawahi zaa msichana.
Teen pregnancy is a crisis that keeps stealing the future of children in the slums, generation after generation. For many, it is a situation beyond their control. But those left holding the hardest questions are the parents. Do they allow their daughters to return to school and shoulder the responsibility of raising grandchildren? Do they marry them off? Or do they scrap together with what little they have for short courses that may offer a different path?
Utapata mzazi akiripoti huyo mtoto, utapata huyo mzee ama huyo kijana amepatia huyo msichana mimba, either wazazi wake wako na pesa ama huyo mzee ako na pesa, ataenda apatiane pesa huko mbele, upate kesi imekanyangiwa na huyo mzazi, kama ni forms alipeleka huko, alikuwa amejaziwa hospitali kila kitu, utapata imefichwa, inasemekana imepotea.
Hii ni challenge ambayo inachangiwa na umaskini na pia mambo ya parental guidance iko chini.
Unapata kwa nyumba mama na baba wanaanza kukosana, so unapata at the end of the day baba anatoroka, anawacha mama na yule mtoto. Akiwacha yule mtoto, unapata huyo mama yeye ndiye amekuwa sasa analea watoto wake, analea huyo msichana na pia analea mtoto wa yule msichana, so unapata pia amekuwa traumatized.
Mimi kwa nimeamua nimpeleke hata course, lakini kama anataka kwenda shule ni sawa, yeye ndio kuamua. Unajua huwezi mpeleka na hajaamua.
And while a Kenyan demographic and health survey from 2022 shows that access to family planning methods rose from 39% in 2014 to 58% in 2021, activists insist that progress on paper has not translated to protection on the ground. Much more, they say, remains to be done. Cecilia Wakesho Mathuva, NTV, Nairobi.